Haleluya, haleluya. Shalom, shalom wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana amenipa neema tena nikujie tena na ujumbe mwingine. Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 tutasoma mstari wa 17. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 17, neno la Kristo linasema, ikawa alipomtoa nje mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Neno la Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu umekusudia kumwokoa mtu mmoja atakayesikiliza klipu hii. Sijajua yuko wapi, ila wewe unamjua. Bwana, katende sawasawa na mapenzi yako. Neno hili Bwana likapenye kwenye mioyo ya watu, ni katika jina la Yesu, amen. Mwana wa Mungu, leo nimekuja nataka kuongea na watu ambao kwenye familia, kwenye ndoa ameokoka mmoja ama waliokoka wote wawili, lakini kuna mmoja karejea nyuma na amekuwa ni kikwazo, hataki kuona mwingine anaendelea na wokovu. Ama kwenye familia binti ameokoka na wazazi wamekuwa kikwazo, ama kazini, ama nyumbani, ama sehemu yoyote ambao kuna mtu mmoja ameokoka na anadhamiria kwenda mbinguni, lakini baadhi ya watu wanaonekana kwake ni kikwazo. Nisikilize mwana wa Mungu, wakati malaika wa Bwana anamtoa Lutu, mke wa Lutu, pamoja na watoto wake wawili, jambo ambalo nimelisoma hapa ndiyo kauli ambayo malaika aliwaambia. Na hapa tunaona walikuwa zaidi ya watu watatu. Alikuwa Lutu mwenyewe, mabinti zake wawili pamoja na mkewe, maana yake walikuwa watu wanne. Lakini cha kushangaza, malaika anatumia lugha ya umoja, wazungu anasema individual. Akasema kwa kumaanisha mtu mmoja, akasema jiponye nafsi yako, ujiponye mlimani, ujiponye katika ile bonde, usigeuke, usigeuke nyuma. Aha, malaika wa Bwana aliongea kauli ya kumaanisha mtu mmoja. Hakusema mjiponye nafsi zenu. Nini maana yake na nini nataka kusema? Mwana wa Mungu uliyeokoka, yamkini uko kwenye ndoa, mume hataki wokovu tena na mara amegeuka kuwa kikwazo katika wokovu. Nataka nikwambie, usirudi nyuma, usije ukapoteza thawabu yako kwa sababu ya mume, usije ukageuka kwa sababu ya mume. Jiponye nafsi yako. Sikiliza malaika alichosema. Malaika wa Bwana amesema hivi, Mwanzo 19 na ule mstari wa 17, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Nisikilize, wana wa Lutu, wale mabinti wawili, ukisoma hii sura, Biblia inatuambia kwamba walikuwa wameposwa. What does it mean? Hawa watu wawili, hawa mabinti wawili walikuwa na waume watarajiwa au waume tarajali. Lakini jambo la ajabu mahali hapa ambalo tunajifunza katika hii scripture, tunaona ya kwamba Lutu wakati malaika anamwambia una ndugu hapa, Biblia inasema kwamba Lutu akaenda kuambia wakweze wale ambao walikuwa tayari kuwaoa wake zake kwa siku za usoni. Biblia inasema ya kwamba ikawa ni kama mtu aliyekuwa anacheza machoni pa wakweze. Nini maana yake? Hawakuwa tayari kuiacha Sodoma. Hakuwa tayari kumsikiliza mkwe wake. Sikiliza, kama watu walimdharau na mkwe wake ambaye anataka kuwaozesha binti zake, unafikiri uovu ulikuwa kwa kiasi gani? Na ikawa kama mtu anayecheza. Nisikilize. Wakati malaika anamwambia tokeni, wakakawia kawia hata na Lutu mwenyewe na wake zake na watoto wake. Kwa nini? Huenda alikuwa na jamani, napoteza wakwe zangu.
Hata hao mabinti wasema, jamani baba, tunapoteza waume zetu. Akasema wachaneni nao waume, twendeni. Lakini wale mabinti walidhamiria kuacha waume zao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kujiponya nafsi zao. Yamkini wewe mume wako amekuwa tanzi na unathamini mume kuliko wokovu. Nataka nikwambie, wenzako walikuwa tayari kuacha waume zao kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Unasema nitafanyaje mtumishi? Nafsi yako ni ya thamani sana kuliko ndoa. Nafsi yako ni ya thamani sana kuliko mke. Nafsi yako ni ya thamani sana kuliko mme. Ni lazima ukubali kujiponya nafsi yako. Wenzako waliacha waume zao Misri, Sodoma, wakakubali kutoka, wakakubali potelea mbali, wanaenda safari huko, wakasema tuziponye nafsi zetu, tusigeuke nyuma. Waume hawataki, potelea mbali. Yamkini umeokoka, unampenda Yesu na ulikuwa na mchumba wako akasema kwa sababu umeokoka na unataka kuendelea na wokovu na maisha utakatifu, na unaendelea kuendelea na maisha utakatifu, wokovu gani huu? Mnafunga funga vilemba, wokovu gani huu? Mnavaa manguo marefu. Mimi nataka binti ambaye ni modo, ambaye kivaa napendezwa naye. Kama ni hivyo basi uchumba umekwisha. Mwambie tafadhali, tafadhali sana, naiponya nafsi yangu. Mwambie bye. Usiwe na compromise kwa jambo la nafsi yako. Itamsaidia nini mtu kupata ulimwengu wote huu na kupoteza nafsi yake, kupata hasara nafsi yake? Kuna faida gani kwenye hii dunia? Ukampata huyo mume, ni kweli mume ana kagari, ana Prado, ana pikipiki, ni kweli anayo, lakini sikiliza, ni vya kudumu. Una miaka mingapi ya kwenye hii dunia? Utaishi naye kwa raha? Kwanza atakutesa, ataingia kwa wake wengine, ataingia kwa michepuko mingine, atakutesa. Nini cha muhimu? Jiponye nafsi yako. Ni kweli baba, yamkini umeokoka, lakini mke wako hataki, ndo kwanza nakujibu na nakudharau. Nisikilize, jiponye nafsi yako. Lutu, likisikiliza, nimekumbuka jambo la ajabu hapa lingine. Lutu wakati anasafiri na mke wake na watoto wake, mke wake aligeuka nyuma akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Nadhani nafahamu hiyo maandiko. Lakini jambo la ajabu, Lutu hakuanza kufikiria jamani, mke wangu, mke wangu, potelea mbali, mke umegeuka chumvi, sawa, tunakuacha sisi, tunaendelea na safari. Watoto wakusema mama, mama, potelea mbali, mama, umekataa wokovu, unataka uendelee na maisha ya dunia kujilembalemba, unataka uendelee kutoboatoboa masikio, potelea mbali, sisi tunaendelea na gubigubi yetu, tunaendelea kusonga mbele. Haijalishi mama yako hapendi unavyovaa, unavaa manguo marefu, anakuambia hutaolewa wewe. Unatakiwa kuvaa kama wasichana wa kisasa, kama city girls, unatakiwa kuvaa kama city boys. Waambie hapana, mimi najiponya nafsi yangu, haijalishi wangapi watanipenda, haijalishi wangapi watachukizwa nami, lakini mimi naiponya nafsi yangu. Sema amen. Bosi wako kazini anasema haiwezekani, la sivyo nitakufukuza kazi, unatakiwa kuvaa suruali hapa kazini. Kwa nini unavaa masketi marefu? Mwambie baba, mwambie mama, naiponya nafsi yangu. Sema amen. Nafsi yako ni ya thamani sana. Safari tulio nayo ni ya an individual, ni ya mtu mmoja mmoja. Safari tulio nayo ni ya kujisacrifice, kujitoa. Usipokubali kujitoa, nataka nikwambie, Biblia inasema basi tuangalie mtu asije kaitwaa akatoa taji yako. Atakayetoa taji ni mtu. Mara nyingi tunamuonea shetani, shetani yuko mbali sana, lakini wanaotoa mataji ni watu. Uangalie mtu asije kaitoa thawabu yako, akatoa taji yako. Jambo la msingi, ponya nafsi yako. Nafsi yako ni ya thamani sana, ni ya thamani sana. Ukajifunze kitu kuhusu Mwanzo 19. Na Yesu anasema katika Luka 17, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma, wakati wa Lutu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati wa Lutu kulikuwaje? Watu walikuwa wanaonekana kama tunavyoonekana tunacheza, ndio kwanza utakatifu. Kwani unakuta watu wanakuambia kwani kuvaa vizuri tu, mbona muoni dhambi zingine? Amuoni dhambi, kwani kuvaa tu kuvaa kilemba ndo utakatifu? Yaani wanakashifu, yani kana kwamba tunacheza. Yaani anakuambia huoni dhambi zingine, kwani mnahubiria tu kuvaa mavazi ndiyo naye ni dhambi. Kwani anayehubiri uzinzi mbona umkemei? Wanasema akihubiri uzinzi sawa, ila akihubiri vaa vizuri, anamwambia kwani kuvaa tu, yaani inaonekana kama mtu anayecheza machoni pa watu. Sikiliza wewe mwenye kuchuja mbu na kumeza ngamia, nisikilize vizuri. Safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu. Kama vile ambavyo nilizaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu.
Nitaenda peke yangu, nitasimama peke yangu. Sikiliza mwana wa Mungu jambo hili. Hata mume wako unayelala naye kitanda kimoja, hautakufa naye, na hata kama kufa naye hautazikwa pamoja naye. Nisikilize mwana wa Mungu, hata yule bosi wako kazini, hata mkipata ajali mkafa pamoja, kila mmoja atazikwa kivyake. Hata kama mkizikwa kwa pamoja, kila mmoja atasimama peke yake kutoa hesabu ya maisha yake hapa duniani. Na sikiliza, ulichoitiwa wewe sicho alichoitiwa yule. Kila mmoja ana kile ambacho Mungu amemwitia. Kwa jambo la msingi, Biblia inasema kwamba sisi tu wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Kama wewe ni mpitaji na msafiri, jambo linalonihuzunisha katika safari yetu hii ni ya mtu mmoja mmoja. Safari za kidunia tunaweza tukatembea kwa makundi. Safari za kidunia tunaweza tukatembea kwa company, lakini sio safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni haina company. Safari ya mbinguni ni ya mtu mmoja mmoja. Yaani jambo linaniumiza, unatembea peke yako, peke yako wewe mwenyewe, na unajijua moyoni mwako, unajua kabisa where I'm going, unajua kabisa mioyo yetu isipotushtaki tuna ujasiri mbele za Mungu. Unajua kwamba unashtakiwa, unajua kabisa kwamba safari hii ni ya mimi peke yangu, sio ya baba yako, sio ya mama yako, sio ya bibi yako, naye ana safari yake. Safari ni ya kwako. Mama, umeona mtoto wako anagoma wokovu, usipate shida. Usipate shida. Wewe safari, jiponye nafsi yako. Baba, umeona mke wako, usipate shida. Wewe umeona ali madam, umeona kwamba anaendelea tu kukuzuia tena, unaona anakuzuia na wokovu, mwambie hey, baba, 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 achana na mimi, roho yangu ni ya thamani sana, usinizuie kwa habari ya wokovu. It is better kila mtu akajua vyake, kila mmoja akaishi kivyake. Mtumishi, mbona unaanza kuhubiri watu kuachana ndoa? Ndoa yenyewe kukuzuia kwa Yesu ni ndoa yenyewe hii. Kukuzuia kwa Yesu ni ndoa. Ndoa yenyewe kukuzuia kuomba, hiyo ni ndoa, hiyo ni ndoa. Kukuzuia wewe usiende kwa Yesu, usiombe, usifunge, ni ndoa, ni mume, ni mke. Hapana, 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 hapana. Kwa habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya wokovu, kwa habari ya nafsi, hapana, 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 hapana. Nawa. Sema amen. Sema amen. Ni chungu lakini ni dawa inaponya. Kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni, mama, baba, ni wewe peke yako. Lutu aliambiwa jiponye nafsi yako, na kweli aliiponya nafsi yake. Akaanza kusema jamani, mke wangu amegoma, amebaki chumvi. Hapana, alisonga mbele. Nami nakwambia dada yangu, songa mbele. Hata kama mume wako amesema kwamba nakuacha, sitaki kuwa na wewe tena kwa sababu navaa manguo marefu, muonekana kama bibi, songa mbele. Na wewe dada au baba ambao unasema jamani, watu wananitukana, wananizarau, wanasema wewe mnajifanya mnasali kwenye makanisa ya utakatifu, cheki mke wako amepauka, mke wako havai hata kile, apigi lipstick, hajatoboa maeleni, aonekane ni wa kisasa. Baba, songa mbele. Ah, wewe kwa nini mnajidai, kwani nini? Wewe songa mbele. Haya maneno haya ninayokuambia yazingatie. Safari ya mbinguni ni ya mtu mmoja mmoja. Safari yetu hii ni ngumu. Hatusafiri kwa makundi, tunasafiri kwa mtu mmoja mmoja. Hivyo ninakwambia songa mbele. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Kajifunze kwa mkewe Lutu. Biblia inasema jifunzeni kwa mkewe Lutu. Jifunze kwa mkewe Lutu, jifunze kwa Lutu na kwa watoto wake. Jambo la msingi, wale watoto hawakuharibika. Sambamba na kwamba Sodoma iliharibika, watu walikuwa zinifu, vijana wameharibu bikira zao, lakini wale mabinti walibaki kuwa bikira. Sambamba na kwamba dunia imeharibika, lakini wako bikira wa Kristo Yesu ambao wamekubali kuachana na mambo ya zamani, wamekubali kuachana na usasa, kuachana na dunia hii. Wako very, wako wanasema wako maiden, wako vile vile. Walikuwa wazinzi hapo, sasa si wazinzi. Walevi hapo, sasa si walevi. Walikuwa wapenda urembo wa kila aina, sasa si wapenda urembo. Wamebaki mabikira wa Kristo Yesu. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Sema amen.